Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, ndugu zangu, tunaendelea katika mlango wa tahara na leo tutazungumzia somo la kutayamamu. Kutayamamu ni utumiaji wa mchanga kwa ajili ya kujitoharisha, na hii inapatikana mara tu ikiwa mtu ameshindwa kuwa na maji, hana maji au maji yapo lakini ana udhuru, hawezi kuyatumia maji hayo. Basi katika hali hiyo sheria imeweka taratibu wa kutayamamu, mtu achukue mchanga kisha ajitoharishe kupitia mchanga huo. Kwa hivyo leo tuangalie faradhi za kutayamamu, faraidhu atayamum, faradhi za kutayamamu kwa maana ya nguzo. Kutayamamu kuna nguzo nne. Nguzo ya kwanza nia, ni nia, kwamba utaweka nia ndani ya nafsi yako kuwa na tayamamu kwa ajili ya kutoharisha kutokana na janaba au majosho yale ambayo tumeyazungumza nyuma, au kwa ajili ya kupata udhu wa kuweza kuswali. Kwa hiyo unaweka nia. Kisha nguzo ya pili, mashul waji, kupaka uso. Unapiga viganja vyako vya mikono kwenye mchanga kisha unapaka uso wote. Hiyo ni nguzo ya pili. Nguzo ya tatu, mashul yadaini ma'al mirfaqaini, kupaka mikono miwili pamoja na viwiko viwili, mirfaki mbili. Kwa hivyo unapiga viganja vyako chini kwenye mchanga, kisha mkono wako wa kushoto utaupaka mkono wa kulia bila kugusa kwenye sehemu ya matumbo ya kiganja. Kisha kiganja hiki cha mkono wa kulia kitapakaa mkono huu wa kushoto. Hiyo itakuwa ni nguzo ya tatu. Nguzo ya nne, atartibu, ni kufuata huu mpangilio. Uanze namba moja, nia, kisha upake uso na umalizie kupaka mikono miwili mpaka katika mirfaki mbili. Kwa hiyo hizo ndio nguzo za kutayamam. Kwa kufanya hivi mtu atakuwa tayari udhu anao. Akiwa amekusudia kuoga, basi atakuwa amepata josho hilo limekamilika, kwa maana ametoharika. Na kama amekusudia kupata udhu huu wa kawaida, udhu wake utakuwa umetimia, anaweza kuswali na kufanya ibada zingine zinazohitaji udhu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.